Tigere kuna kucheza foul, mmoja anasema foul, mpira foul, weka mpira mmoja mzuri kwa ndani, unagonga kichwa, anapita nafasi, bao la kwanza, wanaweka mpira kambani, offside. Mwamuzi msaidizi kwa jaribu kuja Azam FC katika lango la JKU piga mpira lakini anakataliwa. Nafasi na kwa Azam FC, kapiga mtu chengamano, anapiga mpira anakwenda nje. Mashaka anakwenda kupiga mwenyewe Idris Ilunga Mbombo akiwa anamwangalia tena Idris Ilunga amesogea hatua mbili tatu nyuma, Idris Mbombo yeye na kukipa Haji Juma Ali kwa penalti kwa Azam FC. Idris Mbombo Mbombo anaweka kambani bao la kwanza, wanaweka mpira kwenye nyavu pamoja na mlinda mlango wa Haji Juma Ali alifuata ile, lakini akashtukia tu mpira umeingia katika neti zile. Bao moja kwa Azam FC, JKU bado hawajapata kitu. Kutokea pale sasa Frank Raymond nayo weka mpira ndani tena, Idris Ilunga Mbombo kwenda kuweka chini pale, lakini mwamuzi anasema ni fair challenge, hakuna foul.
Haya tena, inawezekana nafasi nzuri katika lango la JKU, unawekwa ndani, bao la pili, kwenda kuweka mpira pale ndani ya kamba, bao la pili akiwa anapachika mpira katika neti zile za JKU. Ulionekana tu bao toka katikati ya uwanja wakati wanakwenda kuweka mpira katika kamba, alikuwa anakwenda mpira akauweka ndani ya kamba. Charles Zullu ajaribu kuondoka huko, JKU tena akataliwa. Ismail Aziz bado amepambana, amefika kule. Salam Mohamed Abu weka ndani mpira bora kana kuna kucheza Paul Katema, alikataliwa Saleh Masud Abdullah akiwa anakwenda kupatiwa matibabu pia. Kipi ambacho kimemsibu Hussein Ali Gumbi? Ali Gumbi cheza tena mpira mmoja mrefu huku, control mpira pale Hussein Said Juma. Sasa mabao mawili dhidi ya JKU, mchezo wa kirafiki. Deva Tigere cheza mpira unatoka nje ule. Mwamuzi anasemaje, ni foul ama ni kona? Mwamuzi anakwenda pale. Neva Tigere nyuma ya mpira, weka mpira moja ndani, kuna mchezo unaondoshwa kwenye hatari. Jaribu kupiga chenga tena, kaingiza ndani, nafasi nzuri kwa kweli, anapiga shuti ya mbali kama hata goalkeeper Haji Juma Ali Msindo anaitambaliza nzuri nafasi, shuti ya mbali, mpira anakwenda ule, wanakwenda kuokoa JKU. Hey. Paul Katema Daniel Amo kashauka pembeni kwa Pascal Gaudence Msindo, Neva Tigere tena Msindo jaribu kupiga zile baskeli Chazulu weka ndani mpira anagonga kichwa, anapotea tena, nafasi tena, kipa ametoka, bao la tatu. Idris Ilunga Mbombo anakwenda kufunga bao la tatu. Alipotea goalkeeper, alipotea pale goalkeeper Haji Juma Ali, ikawekwa ndani, ikarudishwa ile, ikamkuta Idris Ilunga Mbombo pamoja na defender ile kuwahi langoni kuchukua nafasi ya Haji Juma Ali, lakini mpira ambao anakwenda kwenda kule Hussein anakatalia pasi yake, bado ana control wao tena, pasi ya kisigino imefika. Hussein anaweka maji ndani huku, nafasi ya kinashindwa kucheza mpira pale namna gani aliweka ile pale Hussein Said Juma, wakashindwa kucheza ile cross. Haya, bila shaka dakika hizo 45 zimekamilika. Mchezo kirafiki huo katika dimba hili la Azam Complex hapa Chamazi, Premier League, ligi kuu ya Tanzania bara. Dakika 45 za kipindi cha pili ndio hizo, na bado uko nami Ulama Eid Salim Kidedea kwa dakika zote hizi 90 sasa. Mabadiliko kwa upande wa JKU. Hii ni Bimana.
Wanaingia ndani Kola, Rodgers Kola kwa Frank Domayo, wanaingia kwenye lango la JKU. Domayo, mpira anakwenda nje, kondani Rodgers Kola. Baadhi ya mashabiki wachache ambao wamefika katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Huyo ni Dube Prince Mpumelelo, sharuka mpira akauacha kwa Machano, wanajaribu kuingia ndani sasa vijana JKU. Ivan Bala amefika pale, mpira unapiga lakini unakwenda nje. Goal kick. Alishafika pale Ivan Bala. Haya, cheza vizuri sana, anaweka cross ndani kule, unapita ule. Cheza vizuri, anaondosha kwenye hatari. Wako makini kwa kweli JKU. Cheza mpira kwenda babatizwa. Kwenda kucheza. Oh! Nafasi kwa JKU, cheza kule goalkeeper. Akiwa na gagaa katika penalty area. Mchezaji wa JKU. Haya, cheza vizuri sasa huku. Umewekwa eneo sahihi. Wanafanya nini? Bwai Hassan. Rudisha pasi nyuma tena. Piga shuti mbali kwenda kubabatiza pira, lakini unakwenda kwenye mikono ya goalkeeper. Ahmed Evans. One against one. Evans ana kasi kwa kweli. Tepsi weka ndani pira kwenda kucheza na kataa. Na anakwenda kuchukua mpira pale Haji Juma Ali. Haya. Cheza mpira pasi sasa mzuri kuweka cross ndani, lakini inakuwa ni kubwa sana. Mpira unakwenda nje. Kweli. Baadhi ya officials wa Azam FC kama Khalfin Abdul Sospeter Bajana kwenda kucheza foul. Mwamuzi anasema ni mkwaju penalty. Na kadi inakwenda bila shaka kwa Sospeter Bajana, alikutana kule na mguu ule. Kadi ya njano na ni kadi nyekundu kwa sababu alipata kadi ya njano mwanzo. Sospeter Bajana alikwenda kupoteza Wilbol Maseke, anakwenda kule ndani. Kadi nyekundu. Kashaiweka mbele sasa, kule anajaribu kuingia katika lango la Azam FC. Piga tena shuti mbali kama cheza kule goalkeeper Wilbol Maseke. Amekuwa na bado ngoma wanayo wao sasa. Hadhir Amir Islam unacheza mpira mrefu lakini kwenda kuondosha mpira ule Wilbol Maseke. Wao ni kona fupi tu JKU, hawana mambo mengi. Haya, piga tena shuti bali mpira unakwenda nje ule. Goal kick. Swed Hussein Juma Machano Ahmed weka cross ndani huko tena, mpira unakwenda nje. Vivyo kigonga gonga wanaondosha tena. Sebo Helfin Abdul Helfin weka tena mpira mzuri kwa kweli huko, wanajaribu control James Evans katika lango la JKU. Evans piga mpira mzuri kwa bao la nne, funga bao zuri kweli kweli, anakwenda kuweka mpira pale kambani. Tazama James Evans alipiga zile baskeli, ukamkuta Rodgers Kola, Walikuwa anapeana tu pasi Abubakar Hassan Said pamoja na Hussein jaribu kupambana kule sasa. Abdul Khair Sebo anakataa, wanaingia tena ndani, nafasi kwa JKU kwenda kuondosha Ivan Bala, alishakula chenga ile Abdul Khair Sebo. Khalfan Abdul Abdul Haji Omar cheza kule Mukrim Isa Abdullah wanarudi nyumbani kwa Wilbol Maseke, piga naye mpira mmoja mrefu huko juu juu sasa, lango la Azam FC. Machano Ahmed weka tena pasi nzuri kwa kweli huku, tayari kibendera kiliko juu, kisha kwamba alikwisha otea vijana hapa. Anaanza taratibu huko nyuma, Boko nafasi nzuri kweli kweli, na yeye mwenyewe amepoteza nafasi kwenda kufunga. Ilikuwa nafasi nzuri kwa JKU ya mwisho mwisho, wanajaribu kuondoka wao tena. Abubakar wanaingia ndani, vijana wa JKU kaenda kujaribu mwenyewe mpira, lakini unakwenda nje. Alikwenda kujaribu mwenyewe. Bado hali ni ngumu katika mchezo huu wa kirafiki kati ya JKU Mazi piga wewe Bor Maseke na gongo kichwa bado Hussein Ali Umar. Naam, dakika 90 za mchezo wa kirafiki zinakamilika katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi. Filimbi ya mwamuzi wa kati Seifu Lukwambe ikihitimisha dakika 90 hizo. Sheha kwa upande wa JKU, lakini pia vivyo bahati kwa upande wa Azam.